Yaani mwenetu sisi tunakuombea maisha marefu.
Na PTV Tanzania.
PTV Tanzania.
Yo yo, niko na PTV Tanzania, ndio mpango, usio bana eh? Chama kubwa ili chama la wana, usibomoke, mambo yao makubwa sana. Salute.
Wananiita KR Mula G baba, mziki mkubwa CD 700, au sio? Unaangalia PTV Tanzania afu una subscribe vile vile, au sio? Unapata mambo mengi katika mitandao, kila kitu, yani kila kinga flengwe humu humu ndani ya PTV Tanzania, au sio?
Yes, hujambo mtazamaji wa PTV Tanzania, chama la wana, popote pale ulipo. Bila shaka Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na nchi amekujalia uzima, ndio maana mpaka dakika hii umechukua simu yako unatizama kile kitu ambacho tumeamua kukuletea kwa siku hii ya leo kupitia channel yako kijanja kabisa PTV Tanzania. Bwana, kabla sijazungumza kile kitu ambacho nimepanga kuzungumza hapa siku hii ya leo, ni kwamba kama hujasubscribe basi fanya kusubscribe hapo channel yetu ya PTV Tanzania. Baada ya hapo uendelee kuangalia kile kitu ambacho ninakwenda kuzungumza hapa siku hii ya leo. ZARITHEBOSSLADY, tukumbuke kwamba kipindi kile Zari ameachana na Diamond, Zari aliweza kudondosha machozi ya huzuni sana. Na ile ilikuwa ni ishara tosha kabisa kwamba ni jinsi gani mwanadada ZARITHEBOSSLADY alikuwa na upendo wa dhati kabisa kwa msanii DIAMONDPLATNUMZ. Na bila shaka wengi mmeacha na wengi mmeachwa na mmelia machozi ya huzuni. Nisikupotezee muda bwana, karibu sana kuweza kuangalia kile kitu ambacho tunakwenda kuzungumza hapa. Uhali gani kwanza?
I say fresh, mishe mishe tu mjini, si unajua tunapita huku na huku mradi familia ile na maisha yaendelee.
Sawa sawa. Labda harakati gani ambazo zinawaweka nyinyi kuwa adimu sana mpaka kuwapata inakuwa ni ngumu kidogo?
Namna ni ubize tu wa kazi zetu kama unaziona, sometimes tunakuwa tuko location tuna shoot. Lakini kama unakuwa hauko shooting, unakuwa una majukumu ya familia. Tunasimamia biashara zingine ambazo zinasaidia kuendesha maisha. Mbali na hivyo tunafanya interview kama hizi za kwenu. So ni vitu ambavyo vinatukeep busy. Unajikuta muda ule wa kukaa na kutulia unakuwa ni mdogo sana.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni sababu kuu. Unaona Zari amemfanya Diamond amekuwa mpambanaji, sasa amekuwa na lebo yake, amekuwa na TV station yake, amekuwa na vitu vingi sana. Hivi ni vitu ambavyo si kwamba Zari alikuwa anamshauri, hapana. Ila unapokuwa na mtu mpambanaji, automatically na wewe unajikuta ni mpambanaji. Ni sasa na wewe ukiwa na rafiki ambaye ni mpambanaji, anajua kutafuta maisha, utajifunza vitu vingi sana kupitia kwake. Umeelewa? Kwa hiyo Zari amejifunza vitu vingi sana kupitia Diamond, lakini Diamond amejifunza upambanaji ule wa kutafuta maisha, kuinvest sehemu tofauti tofauti, kuwekeza. Ni vitu ambavyo amejifunza kutoka kwa Zari. Umeelewa? Kwa hiyo nilikaa chini na Zari nikamwambia kama unataka future yako ya maisha iwe ya mbele zaidi, lazima ukae vizuri na Diamond. Kwanza tofauti ya wewe, tofauti ya watoto toa, kwa sababu Zari alikuwa hataki kabisa Diamond awe na uhusiano wa karibu na watoto wake. Kwa ile kwanza nikamwambia hiyo toa kwanza. Weka masuala hayo pembeni. Wasiliane nyinyi ni wazazi. No matter what, no matter Diamond amekukosea kiasi gani, no matter wewe umemkosea Diamond kiasi gani, lakini still nyinyi ni wazazi. Toeni tofauti zenu, leeni wazazi. Nilimwambia hivyo makusudi, nikijua kabisa unajua watu wanapokuwa tayari wamekwisha zaa, watakapotoa tofauti wakaanza kuwasiliana juu ya watoto, utaona siku moja moja tukumbushie.
Sasa.
Umeona? Ile siku moja moja tukumbushie itakuja. Itakapokuja ile tayari yale mahusiano yataanza kurudi. Kwa hiyo mimi nilicheza na psychology ya Zari.
Sasa.
Umeelewa? Na nashukuru Mungu psychology yangu ikakaa vizuri. Lakini mbali na hivyo nilikaa na meneja wa Diamond. Nikajaribu kuwashauri kwa sababu nilijua Diamond bado ana hasira. Kwa hiyo nilikaa na meneja wake, kakaa nao nikawaeleza kwamba jamani, huyu mtu mwelewesheni kwamba waondoe tofauti ya kwao, waziweke pembeni. Kila mtu ameshakuwa na maisha yake. Lakini hawa watoto wanahitaji support zao. Diamond una pesa, Zari ana pesa. Pesa sio kila kitu. Uwepo ule wa baba na mama kuwasiliana pamoja, kulea watoto pamoja ni kitu kikubwa sana katika familia. Na nashukuru Mungu, wale mameneja wakanisikiliza. Nadhani walienda kuongea na Diamond, sijui, lakini it seems walienda kuongea na mambo yakakaa vizuri, na Zari na Diamond wakaanza kuwasiliana. Kwa hiyo walivyoanza kuwasiliana, mimi kaka zangu pembeni, nikaliachia goma walicheze wenyewe, na nikajua tu Ile halo halo, mambo vipi, message, watoto wanaendeleaje? Mara warekodi watoto, nitumie video haya, mara warekodi karantini, mara hivi watoto wakicheza karantini. Nikajua hapa karantini tazaa karantini.
Sawa sawa.
Basi unaona tayari mahusiano yameanza kurudi, japo wamejifanya kuwa wajanja. Wanaficha. Wanajaribu kuficha, lakini mapenzi hayana siri.
Sawa sawa.
Mapenzi hayana siri. Hivi karibuni utamwona Zari.
Msanii DiamondPlatnumz, jamaa Simba huyu, alivyotoa ile ngoma ya Quarantine. Tuliona mwanadada Zari the Boss Lady, lakini pia hata mwanae yule Tiffah alianza kucheza clip fulani hivi alianza kucheza clip za wimbo wa DiamondPlatnumz Quarantine.
Vile ni vitu ambavyo mimi nimekwambia. Mimi nilichokifanya ni kutoa ile tofauti yao. Mimi nilichokifanya ni kutoa ile tofauti yao. Umeelewa? Nikicheza na saikolojia yao. Kwa sababu wanapoanza kuwasiliana juu ya mtoto, tayari utaona Diamond atataka video za watoto. Wataanza kuwasiliana, kutumiana message. Bana, hebu nionyeshe watoto wanafanyaje sasa hizi. Ah, video hii hapa watoto mara umelala wasalimie wanangu. Ah, ya usiku mwema. Ile inarudisha mahusiano yao taratibu.
Yeah.
Na ndicho kilichofanyika. Kwa mimi nilicheza na saikolojia yao, tayari kitu kitakliki.
Yeah.
Ukiangalia Zari ndo mwanamke wa kwanza kumzalia Diamond. Kwa hiyo hata ukisikiza interview za Diamond anakuambia anamthamini sana kwa sababu ndio mwanamke wa kwanza kuanza kunipatia mimi mtoto. It means kuna wanawake wengine walikuwa wana mahusiano na Diamond lakini they were not able, hawakuwa wako tayari kwa ajili ya kumpatia mtoto. Wao walikuwa tayari kwenye mahusiano, lakini Zari alifunguka kumpatia watoto. Kwa hiyo ana thamani sana kubwa kwa Diamond Zari. Wale mtoa bikira Diamond, na hata kama Diamond ilitokea labda ana mtoto huko nje, lakini no, it was not official. Official ni Zari. Kwa hiyo ndio tunahesabu mwanamke wa kwanza kumpatia mtoto. Kwa hiyo ni mwanamke ambaye Diamond anatakiwa kumthamini sana. Umeelewa? Lakini vile vile Zari anatakiwa amthamini sana Diamond. Kama unavyoona baada ya kuachana, Diamond alikuwa na maisha yake, lakini Zari naye pia alikuwa na maisha yake, mahusiano namaanisha. Kila mtu alikuwa na mahusiano yake. Lakini ukiangalia mahusiano ya Diamond hayakudumu, hayakukaa, hayakuwa na faida yoyote kubwa sana.
Ukiangalia hata zile clip za Tiffah ambazo mwanamuziki DiamondPlatnumz anaziposti, maana yake zinapitia kwenye WhatsApp ya Zari the Boss Lady.
Anarekodi Zari kwa simu yake, anarekodi, akimaliza anamtumia baby.
Mwanadada Zari alivyoachika na Diamond, mwanadada Zari alitoa machozi ya huzuni sana, kani kwamba ni alimpenda sana Diamond. Kwa hiyo kile kitendo cha kuachwa kilimuumiza sana. Unadhani ule moyo wa upendo mpaka sasa hivi Zari yupo kwenye hali gani kama endapo watarudiana?
Unafikiri ni kwa nini Zari hajawahi kuumia kuachwa na wanaume wengine? Kaachwa na mwanaume wake wa kwanza ambaye alizaa naye wa kwanza, hakuumia. Umeelewa? Unafikiri kabla Diamond hakuwa na mahusiano, hajaumizwa? Umeelewa? Unafikiri baada ya kuachana na Diamond hajaingia kwenye mahusiano na akaachana nao? Hajaumizwa? Kwa nini? Kwa nini baada ya kuachana na Diamond aliumia? Umeelewa? Na povu likamtoka. Ana mapenzi na mahaba ya dhati na Diamond. Yaani Zari anampenda reality kabisa, anampenda Diamond kwa moyo kabisa.
Sababu alivyoachwa na Diamond,
Aliumia sana, aliumia na ilimtesa na ilimuumiza, na mpaka leo sema ndio hivyo, wamesha mambo yameanza kunoga. Basi wananogesha. Unaweza ukasikia tena mtoto mwingine.
Mjiandae bwana. Siku chache zijazo mnaweza mkashangaa mtoto wa tatu katoka bwana kwenye tumbo la Zari the Boss Lady bwana, au sio?
Unajua hata wewe unapotengeneza mahusiano, unapoachana na mtu wako ambaye ulikuwa unampenda, afu ukatengeneza mahusiano mengine, afu mapenzi bado yakawa kwa huyu, haya mapenzi huwezi kuyaweka wazi, kwa sababu bado unajipa moyo kwamba naweza nikapata nafasi ya kurudiana na huyu. Kwa hiyo Zari kwa sababu anampenda Diamond, alikuwa bado anajipa moyo kwamba ipo siku Diamond naweza nikarudiana naye. Na kwa sababu alikuwa na mapenzi na mahaba ya dhati na Diamond, ni ngumu sana mapenzi ya dhati kufutika kwa mtu. Na ndio maana alijaribu kuficha mahusiano yake. Japo alijaribu kuposti baadhi ya picha, lakini bado still alikuwa anaficha, hakuweka wazi kivile. Umeelewa? Kwa hiyo ndio hivyo ndugu yangu.
Jamaa bwana, kuna watu wamekuwa wakimtukana Tiffah wa Diamond, lakini pia wengine wanamtukana Zari the Boss Lady kwamba wewe mwanamke mjinga wewe. Unadhani kwa nini watu wanamtukana Tiffah wa Diamond lakini pia wanamtukana Zari the Boss Lady?
Sasa wanamtukana kwa sababu zipi? Kwa sababu ukiangalia huyo anayetukana hajawahi kuwa na mahusiano na mtu akaachana naye na akarudiana naye. It means ni tayari.
Hakuna mtu ambaye ameshatengeneza mahusiano asirudi katika mahusiano.
Sawa sawa.
Lazima vipo hivyo vitu kama hivyo. Mimi nimeshasema tangu mwanzo, watu wa Instagram, watu wa YouTube na watu wa mitandaoni kwa kifupi, sio watu wa kuwasikiliza sana komenti zao. Umeelewa? Kuna watu wapo wameweka bando zao kwa ajili ya umbea, tukana watu, kutoa matusi, kukomenti upumbavu, umeelewa? Lakini kuna watu pia wao wanakomenti mambo mazuri. Kwa hiyo puuza zile komenti za kipumbavu, weka pembeni. Zile komenti ambazo zina msingi, kusanya, weka, zifanyie kazi.
Sawa sawa. Mwanadada Zari the Boss Lady anarudi kwa mara ya pili kwa msanii Diamondplatnumz maarufu kama Simba. Vipi sasa hapa tutegemee kula ubwabwa ama nini sasa hapa? Maana watazamaji wangependa kufahamu sasa hapo kwa sababu Diamond na Zari wanapendana sana sana, wanapendana kabisa yani. Sasa vipi kwenye mambo ya ubwabwa hapa?
Nikwambie kitu. Isipotokea naacha kuigiza na naacha sanaa kwa ujumla.
Sawa sawa.
Diamond lazima atamuoa Zari. Isipotokea njoo nidai deni lako kwamba bana uliniahidi utaacha kuigiza, utaacha sanaa kwa ujumla. Njoo. Mimi ndo nakwambia, mimi nipo karibu na Zari, sawa? Nipo karibu na Diamond. Najua Zari anazungumza nini kwa Diamond, Diamond anazungumza nini kwa nani? Kwa Zari.
Sawa sawa.
Nipo karibu na washikaji na warafiki karibu wa Diamond na mameneja wake nakutana nao. Tunajua midomoni mwao wanasema Diamond anazungumza nini kwa Zari. Unanielewa? Diamond asipomuoa Zari, mimi naacha shughuli ya sanaa.
Jamani. Jamani. Mambo ni moto bwana, mambo yameiva.
Hizo nimekupa za uvunguni. Hizo nimekupa za uvunguni. Za uvunguni hizo.
Bwana.
Kitu kiko jikoni.
Jamani, mimi nataka nizungumze Kilugha hapa kwamba nyie jamaa mkulonga kono, mpulikage bao nyie. Au unasemaje?
Kabisa. Njoo njoo jamani.
Sawa sawa.
Njoo niambie bana Pimbi uliniahidi utaacha sanaa kwa sababu Diamond kamuoa mwanamke mwingine. Diamond lazima amuoe Zari.
Tumalize bwana kwa yale mambo yetu alizungumza kidogo kupitia microphone za PTV Tanzania.
Gwanta gwa izindo manda magave.
Bwana Makafe.
Nigga mved everybody. You know who is Mr. Pimbi, President, CEO, Chief of Pimbi Empire himself.
Yes.
Au vipi?
Yeah.
Kupata kazi zangu, kuangalia kazi zangu zote, ingia Instagram kwa jina natumia la Mr. Pimbi. Ukiandika Mr. Pimbi Instagram utapata, ni follow, fuatilia kazi zangu, kuna comedy zangu narusha kila siku, kila wiki.
Yeah.
Lakini pia unaweza ukaingia YouTube yangu, account yangu ya YouTube ambayo unaweza ukaandika Mr. Pimbi Comedy. Subscribe, share video zetu, mambo yaendelee, upate kuona uhondo wa Mr.
Yes.
Pimbi.
Bwana pamoja sana.
Yaani mwenetu sisi tunakuombea maisha marefu.
Na PTV Tanzania.
PTV Tanzania.
Yo yo, niko na PTV Tanzania, ndio mpango, usio bana eh? Chama kubwa hili, chama la wana. Usibomoke, mambo yao makubwa sana. Salute.
Wananiita KR Mula G baba, mziki mkubwa CD 700, au sio? Unaangalia PTV Tanzania afu una subscribe vile vile, au sio? Unapata mambo mengi katika mitandao, kila kitu, yani kila kinga flengwe humu humu ndani ya PTV Tanzania, au sio?